Kwa majina naitwa Hanana Mfikwa, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Makambako. Na leo tarehe 14 mwezi wa pili 2025, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kusaini mkataba MOU kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu Makambako. Na chuo kikuu hicho kitajengwa na wenzetu wa chuo cha kumbukumbu za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambacho zamani kilikuwa kinaitwa Kivukoni. Kwa hiyo tuna habari njema Makambako.
Sawa sawa. Kitaanza kujengwa lini?
Kuanzia sasa tunaanza maandalizi na ndani ya miaka 3 kitatakiwa kiwe kimeanza kutumika kwa mujibu wa mkataba tuliosaini.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na nini sasa unazungumza na wakazi wa Makambako?
Wakazi wa Makambako nimependa kuwataarifu kwa sababu ni kiu yao ya muda mrefu kwamba jambo hili sasa tulikuwa mara ya kwanza tumewaomba wenzetu wa UDOM ikashindikana, wamejenga Njombe, lakini kwa sasa wenzetu wa kumbukumbu Mwalimu Nyerere wataenda kujenga chuo kwenye mji wetu wa Makambako kwenye kata ya Maguvani.
Ni eneo gani?
Ni eneo la ambalo lilikuwa na msitu wa halmashauri, kwa hiyo ni eneo pekee ambalo tumetoa eka 103 kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu.
Kama viongozi, kama mwenyekiti wa halmashauri lakini pia diwani, namna gani pia mmepambana kuhakikisha kwamba chuo hiki kinakuja hapa?
Vitu hivi kwa kweli vinahitaji moyo, vinahitaji uvumilivu, vinahitaji uelewa. Lakini kila kitu kikifika kwa wakati kinapatikana.
Okay.
Ndio.
Kwa wale ambao walikata tamaa na kuona pengine sasa tuweze kupata chuo Makambako, nini unazungumza nao?
Ninachoweza kuzungumza nao ni kwamba ni kweli nimesaini mkataba. Manake nimesaini mkataba.
Ndio.
Na kusaini mkataba at least unamaanisha kitu kinaenda kuanza kufanyika.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Basi zungumza sasa na watu wa Maguvani ambako chuo pia kitajengwa hapo.
Asante, mimi niwashukuru watu wa Maguvani kwa kutunza maeneo ya halmashauri na hatimaye sasa wanaona faida kwa sababu chuo kikuu kitaenda kujengwa kwenye eneo lile. Bila shaka kiuchumi watapata faida kubwa, lakini vile vile kielimu watapata faida kubwa na miundombinu na mambo yote kwa ujumla wake yataleta tija kubwa. Lakini hiki chuo kikuu kinachoenda kujengwa pale sio kwa ajili ya Makambako tu, kwa sababu kita accommodate watu wa nyanda za juu kusini, Ruvuma, Mbeya, Iringa, Njombe. Kwa hiyo tutakuwa na uwanda mkubwa wa watu wengi kuwepo kwenye eneo hili, na tunafikiri kwa maelezo yaliyotolewa takriban wanafunzi 3,000 watafika kwa ajili ya chuo kile, na chuo kitagharimu zaidi ya bilioni 42 hapo kitakapokuwa kimekamilishwa kwenye eneo lile. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tuna imani Makambako itaenda kupata ajira, kwa sababu Makambako hatuna mazao tunayozalisha hapa. Makambako ni junction. Tunachoamua na tulichoamua kama halmashauri na kama mkoa pia, Makambako tunaenda kuongeza nguvu kwenye sekta ya viwanda, lakini vile vile kwenye sekta ya elimu kwa ajili ya kuwezesha vyuo kupatikana Makambako. Kwa hiyo halmashauri tunaendelea kutenga maeneo mengi kwa ajili ya ujenzi wa vyuo mbalimbali kwa sababu ni katikati panafikika. Kwa hiyo tunaweza kufacilitate wenzetu wanaokuwa wanatuzunguka.
Okay. Kitapokea wanafunzi ambao wanataka kusomea nini hasa?
Kuna kozi nyingi. Kuna kozi nyingi nitakuachia hapa, utaendelea kuzieleza kadri muda utakavyokuwa unaruhusu, lakini kuna kozi kama zaidi ya 6 zitaenda kuanza. Lakini sisi pia wana Makambako au wana mkoa wa Njombe tumeshauriana tukakubaliana na mkuu wa chuo na timu yake kwamba tutaendelea kubuni kozi zile ambazo zitakuwa na tija hasa kwa wananchi wa nyanda za juu kusini. Ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.